Kuna serikali gani ambayo imepita Tanzania ikatreat watu kama wanyama? Nimeshindwa kuvumilia, yani I'm shaking. You can see my hands, I'm shaking. Huwezi ukapiga watu kama nyoka kwa sababu tu wamekuja kushuhudia kesi, na hii kwa sababu polisi wanapewa kiburi na serikali. Where is the human rights? How can you beat somebody like this? Mama Samia, uko kwa muda tu serikalini. Mama Samia, upo kwa muda. We mwanamke, kuwa na huruma basi na wananchi wako, kuwa na huruma na Watanzania.
Anaitwa Nuru Spice Official. Hii ni kufuatia watu wengi maarufu na mashuhuri kuonyesha hisia zao kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kile kilichotokea kule Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam Septemba 15, 2025, likionekana jeshi la polisi likikabiliana vikali na raia waliokuwa wamefika eneo lile la mahakama. Nuru Spice anaonyesha hisia zake akisema mpaka anatetemeka mwili, ambapo kupitia Instagram yake ameandika, "I am dying here from my government. This is the country I'm living in." Tukiachana na huyo, kuna huyo hapa Pastor Kabigumila ambaye huyu ni mchungaji wa kanisa la ABC kule Dar es Salaam. Yameposti video ya kijana huyu na kisha kuandika, kila tukio baya linalofanywa linahamasisha watu, laiti wahusika wangekuwa na akili ya kujua yajayo, Tanzania mpya imekwisha kuja.
Umeona kilichotokea leo? Kilichotokea leo kuna vitu viwili, sijui mmevinotisi. Cha kwanza, raia wakaanza kuwaita polisi wauaji hao, wauaji, wauaji. Cha pili, hili ndo hatari kabisa, wakasema wanamuua, twendeni tukamsaidie. Mwanamke akawa wa kwanza, yule mama amevaa nguo nyeupe nyeupe akasogea, wakaenda kumshika kumvuta, wengine wakaenda wakamshika wakamvuta. Hatari mbaya sana hiyo, mbaya sana. Kama raia wamefika stage hiyo, mbaya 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 mbaya. Twendeni tukamsaidia, na wakaenda kumsaidia, wanakata kamba ya uoga. Ase, mnachokitengeneza, tuko hapa, tuko hapa. Muda uongopaji, muda ndo utasema. Mnawafanya watu wanaungana, mnachokifanya mnafanya mnaunganisha watu, watu wanajiona wana shida hii moja, wanamwona adui yao ni huyu mmoja. Hatari, hatari, hatari. Watu wa usalama mko wapi? Angalieni, sio kila kitu mnapokea pokea tu oda. Kaeni, ongeeni nao, waambieni kuna vyombo vingine vya usalama viende. Sisi mapolisi mtupumzishe, kitengo chetu mtupumzishe. Mpaka sasa hivi raia wanaanza kuwaona kama nyinyi ni watu hatarishi, kwenye mentality zao mmeshakuwa kama threat. Hii ni hatari, hatari, hatari. Bomu mnalotengeneza, mnaona Watanzania mafala, au sio? Mnaona hawana cha kufanya, au sio? Watakuja kuwastajabisha. Ni swala la muda. Viongozi wetu wa polisi, viongozi wa polisi nawaita, tafadhali kaeni na wanaowapa oda huko juu, muongee nao, muyamalize. Nyinyi kuendelea kuwatumia watu wa siasa, siasa isiwagombanishe polisi na raia. Kuna hatari kubwa mnaoitengeneza. Viongozi wa mapolisi nawaambia tena, tafadhali waambieni sasa hivi, hemu watumieni wanajeshi, hemu watumieni jeshi la magereza. Kuna majeshi mengine ya sijui ya usalama, watumeni basi hata wale. Kuna makomando. Msikubali kuendelea kutumika. Kuna video nilifanya nikasema, msikubali polisi mkachonganishwa, siasa isiwachonganishe kati ya wananchi na mapolisi, siasa isiwachonganishe. Watu wameenda mahakamani kuangalia kesi, kwani kuna shida gani? Mtuhumiwa akaletwa pale, watu wakaingia wakasikiliza, wakamaliza, wakaondoka. Shida iko wapi? Asiyejua kesi ya Tundu Lissu ni nani? Na yeye mapolisi wadogo, ongeeni na mapolisi na mabosi zenu. Nyinyi mnapokea tu oda. Maskini ya Mungu, mnapokea tu oda, maskini ya Mungu. Tunajua nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, humo mapolisi. Msikubali, msikubali, mnatengenezewa hatari, hatari, vita na wananchi mbaya, vita na wananchi mbaya, hamuiwezi. Wananchi, sizungumzii chama, wananchi. Wananchi wakiamua jambo lao imeisha. Kama muone hii hatari, hamuoni hao watu mnawaactivate. Watanzania hasira mnazidi kuwajaza katika mioyo yao, mnazidi kuamsha watu waliolala.
Vitendo vyenu nyinyi wenyewe mnawaamsha Watanzania, nyinyi wenyewe. Hatari mnayoitengeneza mtaiweza? Naongea natetemeka kwa uchungu, kwa sababu nina marafiki mapolisi. Mapolisi ni watu tu, zile nguo tu, lakini nawasikitikia, nawaonea huruma mapolisi.
Lakini pia mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Martha Mwaipaja yameweza kuposti video hizo na kuandika, kiukweli nchi yangu sijui tunapoelekea, moyo umeniuma sana. Martha Mwaipaja akaposti video ya pili na kuandika, mpaka nimefikia kuposti hivi, moyo umeniuma sana, uvumilivu umenishinda. Lakini naye John Heche ambaye yeye ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, yeye aliposti video hizo na kuandika, polisi 8 wanamchangia raia mmoja ambaye hana hata silaha, si mhalifu na anapigwa eneo la mahakama. Advocate Mwabukusi, huyo ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, yeye aliposti na kuandika, shambulio lolote dhidi ya mawakili ndani ya mahakama ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya haki. Godbless Lema ambaye yeye ni kiongozi wa Chadema, yeye ameandika, leo ilikuwa siku ngumu sana kwa wanachama wetu na viongozi wetu mahakamani. Watu wengi walipigwa na kuumizwa, akiwemo mwenyekiti wetu wa vijana ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu na wakili wa mahakama kuu katika kesi ya Lissu. Edo Kumwembe, yeye ni mchambuzi wa habari za michezo kutoka pale Wasafi FM. Yeye aliposti video hiyo na kuandika, hatupo mbali sana na mwisho, Mungu huwa anawapenda sana wa Tanzania. Jemedari Saidi, yeye ni mchambuzi wa habari za michezo kutoka pale Crown FM. Yeye aliandika da aisee, akionyesha moyo kuvunjika, akaandika jamaa asingeweza kudhibitiwa zaidi ya hivi. Yani akiuliza kwamba jamaa anayepigwa, je, asingeweza kudhibitiwa zaidi ya hivyo? Lakini Official Zungu, huyo ni mtangazaji kutoka kule Clouds, lakini pia ni YouTube channel mkubwa nchini Tanzania. Yeye aliandika, polisi zaidi ya 5 wanapambana vipi na raia asiye na silaha kwa mtindo huo? Tuseme ni kweli alimrushia ngumi polisi kama mnavyosema baadhi, lakini unamdhibitije mtu asiye na silaha kwa namna hii? Ni wengi dhidi ya mmoja, imetumika nguvu kubwa mno kwenye jambo la kutumia maarifa na nguvu kidogo. Hayo aliandika Official Zungu. Lakini naye msanii mkubwa wa filamu nchini Batuli, ambaye anatumia Batuli Actress, yeye aliandika kupitia Instagram, kama umeshinda salama na moyo wako umejaa amani, wewe ni zaidi ya hawa polisi waliojaa machozi na damu ya watu wanyonge. Akaonyesha emoji ya moyo kuvunjika, alafu akaandika, kwa nini? Amefanya nini? Ana silaha yoyote? Hawa mnaowaumiza hawaumii peke yao, tunaumia wengi. Huu ndio uzalendo, ndiyo amani mnayohubiri kila siku. Leo inazaa kesho, hii ndio kesho mnayotengeneza polisi. Anyway, hata Firauni kilichomponza ni kiburi na nguvu alizopewa na Mwenyezi Mungu. Hayo aliandika mcheza filamu Batuli Actress. Lakini msanii wa hip hop wa kike Rosa Ree, yeye aliposti video hiyo na kuandika, inaumiza sana, utu wetu tumeutupilia wapi da, akaonyesha emoji ya moyo kuvunjika. Lakini ukiachana na Rosa Ree, wameweza kuposti watu maarufu wengine mbalimbali akiwemo Mwaisa Mtumbadi, lakini vile vile Joe Job ambaye ni mchambuzi wa michezo kupitia Wasafi, lakini Sentano Boy, huyu ni msanii wa music, lakini vile vile Diamond Killers, huyu ni mtu maarufu kabisa pale Instagram, lakini sehemu nyingine pia. Lakini vile vile Sativa na yeye aliweza kuchukua clip iliyopostiwa na Edo Kumwembe na akasema kwamba Edo Kumwembe ameandika kikubwa sana.
Lakini mwanadada Nifa ni mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania. Yeye aliandika, kwa mtu ambaye hana bastola, hana kisu, hana rungu, na wewe unavyo vyote hivyo, unampiga kiasi kile? Bora mngeshika tu kwa nguvu, sio kupiga mtu kama mwizi. Bora mngemshika tu kwa nguvu, sio kupiga mtu kama mwizi. Hayo aliandika Nifa akijibu kile ambacho jeshi la polisi lilisema kwamba polisi walikuwa wanajihami. Hiyo ni taarifa ya watu maarufu baadhi tu na wale watu ambao wanajulikana sana walichoposti kuhusiana na video ya polisi wakikabiliana na vijana mahakamani Septemba 15. Lakini sasa nikuletee taarifa ya jeshi la polisi ambapo nayo ilitoa taarifa yake juu ya tukio hili. Tusije tukaishia tu kwa wale mawazo ambayo watu wanayo. Lakini jeshi la polisi lilitoa taarifa yake likisema kwamba kijana ama wapo watu ama kundi la watu ambalo lilianza kushambulia jeshi la polisi na ndipo jeshi la polisi lilipoanza kujihami. Tusikilize kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro akiongea kuhusiana na tukio ambalo limeongelewa sana kunako mitandao ya kijamii right now.
Wakati mashauri mbalimbali yakiendelea kwenye mahakama hiyo, lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa unatumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa, na hivyo baadhi ya wafuasi hao waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo na kujaribu kuwashambulia askari polisi waliokuwa eneo hilo. Askari polisi walijihami na kufanikiwa kutuliza fujo hizo haraka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kuwa kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi na kuwachokoza askari ambao wapo katika kutekeleza majukumu yao ya kisheria kitashughulikiwa haraka na kuyarejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo. Narudia, kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi ambao wako katika majukumu ya kutekeleza majukumu yao ya kisheria, askari polisi watajihami na kuhakikisha kuwa wahusika ambao wanaochokoza askari watashughulikiwa haraka na kurejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo.
Hayo ndio alosema kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro, akisema kwamba jeshi la polisi lazima lijihami pale linapoonekana kushambuliwa na raia, na akitaka raia watii sheria bila shuruti. Je, wewe una lipi la kusema? Tafadhali drop your comment hapa chini, tuachie comment yako hapa chini na sisi tutaisoma. Hii ni Mseto Media, channel maalum kwa ajili ya kuchambua na kukuletea taarifa zote kuhusiana na siasa, jamii, burudani na michezo. Tafadhali sana usahau kuniachia comment yako hapa chini, lakini kubwa zaidi hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.